Watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, natumai mnaendelea vizuri, mko salama. Mimi niko salama kama mnavyoona, nimetulia zangu mahali hapa kwenye hii park, iko katikati ya hii town yetu hapa. Mara nyingi napenda kutembea tu nikinyosha nyosha miguu mida ya jioni, maana saa hii ni kwenye saa 12 ama saa 1 kasoro, bado kuna mwangaza. Kama kawaida, tunapoelekea kipindi cha summer hali inakuwa hivyo hivyo, ndo tumeambiwa. Mimi ni vitu ambavyo na experience kwa mara ya kwanza, juu hii itakuwa summer yangu ya kwanza na nimeona pia winter ya kwanza huku Canada. Kwa hivyo vitu ambavyo vimenifanya nikae hapa tupige story, nimeona watu wengi wanajiuliza maswali, nini cha kufanya, ni kazi gani ambazo zinaweza kumsaidia mtu akapata visa haraka ya kuja kufanya kazi Canada. Maswali yako mengi, wengine wanauliza tufanye aje, ni application gani, ni link gani ambayo inaweza kutupatia kazi kwa usahihi, kwa uhakika zaidi. Basi yote hayo hapo mimi nitakwambia kupitia video hii ya leo. Nitakaa hapa kama ni dakika 10, kama ni 15, kama ni 5, tupige story. Sitatembea tembea tu, nataka ni fix kamera yangu nigeuzie mahali, sio lazima unione sura. Nataka tu nikuonyeshe mazingira, uone magari yakipita, watu wakipita umoja umoja, afu uweze kujifunza pia, uelewe sasa kipi cha kufanya, na pia uepuke wale ambao ni matapeli. Maana kuna matapeli wengi sana ambao wamejiweka kwenye hizo malink. Unapoenda kufanya application, wao wanajitokeza kukwambia watakusaidia, sijui lipa kiasi fulani cha pesa ili wakuelekeze. Hapana, hiyo usifanye. Nia na mazumuni ambayo mimi nimekuja kuwasaidia ndugu zangu ni kwa sababu najua kuna utapeli mwingi na wengi wameshahangaika. Vijana wengi wako na nia ya kutaka kuja kufanya kazi huku Canada, wengine wako na mipango pia ya kusaidia familia yao. Unajua maisha ya kwetu Afrika ni magumu, kusema kweli. Kuna baadhi ya watu wenye wako na pesa Afrika, wenye wako nazo wako nazo na wenye hawana hawana. Tofauti na huku kwetu, huku kwingine huwezi weza kutofautisha mtu mwenye yuko na pesa na mwenye hana pesa, kwa sababu mwisho wa mwezi kila mtu ana kipato chake, mwisho wa wiki kila mtu ana kipato chake. Kwenye kila saa inayopita kuna mtu anatengeneza pesa zake ambazo zinamfaa katika maisha. Ndio maana mimi nikaingiwa na ile roho ya upendo baada ya kufika huku, nikasema kwa nini nisiwaelimishe vijana wengine, nisiwaelimishe familia, watu wengine, followers wangu ama subscribers wangu pia waweze kupata hii elimu, nao wakaja huku Canada ili waweze kusaidika. So ndio nia ambayo imenifanya nikuje kukaa hapa niweze kukupatia list ya kazi ambazo zinaweza kukupatia visa haraka, lakini pia nikuonyeshe jinsi ya kufanya na nikuelekeze, maana sio kazi tu peke yake, lakini wala sio kujua hizo kazi ndio kunaweza kufanya ukapata visa haraka, lakini pia naweza kukuelekeza jinsi ya kufanya, nini cha kuongea unapoulizwa maswali, itakusaidia zaidi. Kwa hivyo wacha tugeuze kamera tuweze kufanya hii video pamoja tupate kujifunza, au sio bwana? Niko maeneo ya nje kabisa. Kwa hivyo hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe, na ukiwa na swali yoyote usisite kuniandikia kupitia comment section. Narudia tena, comment section. Na niwakumbushe ya kuwa chini ya hii video kutakuwa link ya WhatsApp group yetu, lakini pia kutakuwa link ya Job Bank. Nitawekea link hapa, lakini pia nitawekea link ya video ambayo nimeifanya kukuelekeza jinsi ya kufanya application kwenye Job Bank. Kwa hivyo unapotazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, utarudi kutafuta hizo video ambazo nimezitaja, hizo link ambazo nimezitaja, ili sasa uweze kufanya application yako bila tatizo. Wacha tuanze. Watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama nilivyosema ya kuwa nitakuwa nawapatia ma update. Sitatembea, nitakuwa nazungusha tu kamera hapa kwa mbali kule naona bendera ya Quebec na magari yanapita, kunayo yanakuja kutoka huku, lakini pia kuna huu upande mwingine wa huku. Kwa hivyo acha nitafute position mzuri ambayo nitakaa, ambayo naweza kumulika kila mahali. Kitu ambacho nimesema tutakuja kukizungumzia hapa leo, nikupatia list ya kazi ambazo zinaweza kukupatia visa ya haraka ya kuja huku Canada. Cha kwanza kabisa ambacho naweza kukitaja ni wale watu ambao wanafanya kama umejifunza zile kazi za kuwalinda watu wenye umri mkubwa, wale wazee ambao zinaitwa caregivers.
Caregivers, kazi za kuwasaidia watu wenye umri mkubwa. Hizo ni kazi ambazo zinapatikana kwa haraka sana na zina uhitaji mkubwa sana hapa Canada, lakini pia zinalipa vizuri. Mishahara yake ni kuanzia dola 20 kwa saa hadi dola mpaka 30 kwa saa, itategemea na mwajiri na vile mtakavyozungumza na company ama na yule ambaye atakayekuajiri. Hiyo ni ya kwanza. Na pia katika kazi hiyo hakikisha una cheti, aidha umesomea ama umejifunza, umefanya training mahali, uhakikishe ukuwe una cheti. Katika kazi zote ambazo nitazitaja, hakikisha uko na cheti, yani uko na certificate ama diploma, cheti chochote kile, kama umesomea, kama hujasomea, hakikisha tu uko nayo ambayo inaweza kukusaidia kuweza kukuwezesha unapokuja huko ama unapofanya application yako, wakikuelekeza nini cha kufanya uweze unapofanya maombi wajazie pia hicho, waambie ya kuwa uko una na hicho cheti. Kitu kingine ambacho, kazi nyingine ambayo naweza kuitaja pia, ma driver wa ma truck ama wa lori, wale ambao wanaendesha magari ya masafa marefu kama mabasi pia, kwa sababu nadhani kwenye hii video kuna mabasi yalipita, ni vile nilikuwa sijaanza kushoot, labda yatapita tena, nitawaonyesha kama nitakuwa ningali hapa. Ni mabasi tu ya kawaida kama mwendo kasi zile za Tanzania ambazo wanaziita rapid bus ya pia hizo, lakini sasa sio, yani nadhani ukiwa na leseni ya hizo ama pia leseni ya lori, tuseme tu lori, truck driver, wala wanaendesha malori makubwa kama Actros na malori mengine makubwa makubwa yale ya kusafirisha mizigo kwenda mbali, hao pia wanahitajika sana katika sehemu nyingi na katika sekta nyingi, na inasaidia mtu kupata kazi haraka. Kwa hivyo kama uko na driving license yako ambayo inaonyesha unaweza kusukuma mtambo mkubwa kama lori. Najua hapa kuna upepo, sijui kama sauti yangu itakuwa inasikika vizuri, nina wasiwasi, lakini kama unanisikia vizuri ni sawa. Na pia kama uta struggle kunisikia, hakikisha tu umenisikia juu hii itakusaidia. Kwa hivyo truck drivers, wale ambao wanaendesha malori, pia wale wako na nafasi kubwa sana ya kupata visa haraka sana ya kuja huku Canada. Lakini pia hakikisha una driving license, iwe ni international driving license ama ni national driving license. Yaani ikuwe ni driving license ya kimataifa ama ya kitaifa ya nchi yako, hakikisha tu unayo, na siku utakuja ukuje nayo ikiwa valid. Narudia tena, ukuje nayo ikiwa valid, yaani usikuje na ile ambayo ime expire. Ukiona labda mambo yako yanaanza kwenda sawa na driving license yako inaelekea ku expire, nenda urenew haraka sana. Kwa wote, hiyo nitasisitiza kwa wote, whether ukue wewe unaendesha tu gari ya kawaida ama wewe pia unaendesha lori, hakikisha uko na hiyo driving license. Kitu kikubwa ambacho naweza kukuhakikishia ni kwamba kazi nyingi sana hapa Canada huwezi kuzipata kama huna usafiri, kama uendeshi gari. Na kupata gari hapa Canada kama umekuja kufanya kazi sio jambo ngumu, ni jambo rahisi sana. Ni jambo la siku mbili tatu, kisha kuwa na vitambulisho ambavyo vinaeleweka, uko na permit, uko na ile inaitwa social security number, ukuwe na inaitwaje ile social insurance number tunaita hivyo sisi huku Canada, yani NAS, ama ukuwe na credit card, credit score yako ikikuwa vizuri, unaweza kupata gari hata bila pesa, kwa kuwa tu wanajua utafanya kazi afu utalipa. Lakini pia kuna vigari vya second hand vingi sana vya dola 3,000, 4,000, 5,000, unaweza kununua kikusukume sukume uende kazini, maana si wewe umekuja kutafuta pesa, wewe utakuwa labda mambo mengine utakuja kuyafanya baadaye. Kwa hivyo driving license kiungo muhimu sana, kitu cha maana chenye umuhimu mkubwa sana, usikose kuja. Na kama uko kijana unapanga kuja huku Canada na hujajua kuendesha gari na labda uko na nafasi, marafiki zako wako na magari, usipuuzie. Huu ndio muda wa kuanza kujifunza kuendesha gari, maana ukikuja kujifunzia huku Canada kuendesha gari itakuchukua zaidi ya miezi 9 mpaka mwaka mzima ndio uruhusiwe kuweza kuendesha gari we mwenyewe. Kwa hivyo hakikisha uko na hiyo driving license, lakini pia huo umejifunza kuendesha gari. Kazi nyingine, tukiachana na hiyo ya malori, kazi nyingine Watu wa shamba, wafanyakazi katika mashamba. Saa hizi kama sasa hivi mnavyoona mazingira yamebadilika. Kuna siku nimefanya video hapa, kulikuwa kweupe, kumejaa snow hivi, viti vyote vilikuwa vimefunikwa hivi. Nikaonyesha nikasema hii ni park fulani, watu wanakujaga kucheza hapa, wanakuja kukaa hapa, wametulia kama mimi nilivyotulia hapa. Sasa hapa saa hii kunaonekana ni kweupe hivi jinsi unavyoona. Snow imeisha kabisa na sidhani itakuja tena hadi mwezi wa 11, namaanisha Novemba, ndio snow itarudi tena hapa Canada. So hiyo inamaanisha ya kuwa sasa hivi ni msimu wa kupanda, wanaanza kupanda sasa. Ndio kilimo kinafanyika kwa muda mfupi sana huku Canada kwa sababu ni ndani ya miezi 3 peke yake. Kwa hivyo ama miezi 4 peke yake wanakuwa wamemalizana na shughuli ya kupanda na kuvuna. Hapa wanadhani wanalima tu season moja peke yake kwa sababu baridi inachukua nafasi kubwa sana. Hiyo kipindi cha winter inachukua nafasi kubwa sana kuliko kipindi cha summer. Kwa hiyo wanatumiaga huu moment sana kuweza kufanya kulima na kuzalisha mazao mengi sana ambayo watayatumia kwa sasa mpaka mwakani ama mwaka kesho pale ambapo next year, wakati pia wataingia winter, wanaweka store kubwa ya apples, grapes, machungwa, machenza, yani aina yote ya matunda na vyakula vyote vya shamba huwa vinawekwa ndani ili kukizi mahitaji wakati wa msimu wa baridi. Kwa hivyo hichi ndio kipindi kizuri ambacho wanaanza kupanda mashamba, wanalima kutumia matrakta, wanapanda pia labda na kwa kutumia wanadamu kupanda miti, kupanda mimea mbalimbali kama nilivyosema, mboga mboga hizo na vitu vingine, matunda sana sana, mahindi na kadhalika. Kwa hivyo kazi za shamba pia zinapatikana kwa wingi sana. Kwa hivyo kama unaweza kufanya maombi yako ukasema wewe unaweza kufanya kazi ya shamba vizuri, inakuwa vizuri zaidi. Na kama umesomea labda umefanya wewe ni kwa Kifaransa wanaitwa agronome, sijui kwa Kiingereza agrovet, something like I think ni hivyo, watu wa mambo ya farm na nini, utakuwa vizuri sana. Ile pale hiyo gari inayopita ni kama zile za driving, ya driving school. Kwa kuna mtu anajifunza kuendesha gari. So hao watakuchukua mwaka mzima kwa kufundisha kuendesha tu gari peke yake. Yaani nimezungumzia hivyo kwa sababu nimeiona ikipita na nilikuwa nimeshasema mambo ya license. Turudi pale kwa mambo ya mashamba. Kwa hivyo nilivyosema ya kuwa kama umesomea pia mambo ya kilimo, ni vizuri sana ukiwa na cheti chako, itakuwa vizuri sana. Itakusaidia sana kabisa kuweza kuelewa mambo na utakuja kupata kazi kwa urahisi sana bila kusumbuka, bila kusumbuliwa na chochote. Kazi nyingine tukiachana na hiyo ya shamba, maana ya shamba najua unaweza kuifanya ukiwa labda umesomea ama hujasomea, kwa kuelekezwa tu. Unaweza kuelekeza fanya hivi. Inahitaji pia nguvu kwa sababu utakaa muda mrefu shambani, masaa 8 mpaka 9 mkipambana kazini shambani kule kupanda, kufanya na vitu vingine vya shamba, kuvuna, inakuwa pia ni kazi ndefu zaidi. Kwa hivyo unatakiwa pia ukuwe physical fit, uwe na nguvu, itakusaidia vizuri zaidi. Lakini kazi zingine pia kama kazi ya ujenzi, Canada wanahitaji sana nyumba kwa sababu wanapokea wageni kila siku, kila saa. Navyozungumza hivi najua airport ya Calgary, airport ya Vancouver, airport ya Montreal, airport ya Toronto zinapokea wageni kutoka kote duniani wanaingia hapa Canada. Na kama mnavyojua ni nchi ambayo haina watu wengi, haikuwa na watu wengi, kwa hivyo pia haikuwa na nyumba nyingi. Sasa hivi kuna uhaba wa nyumba kila mahali. Hiyo ni pikipiki kubwa hiyo. Huyo jamaa anapita hapo na kipikipiki chake kikubwa huko, ndio ananipigia kelele. Yeah. Kama nilivyosema, nyumba huku ni ndogo, ni chache yani. Watu wanaanza kuwa wengi, nyumba zinaanza kukua chache. Kwa hivyo wanahitaji kufanya ujenzi sana wa nyumba. Na kwenye ujenzi kuna jumuisha mambo mengi sana. Kuna mafundi mbao, kuna wa kuchomelea wale ambao wanaitwa welders ama les soudeurs kwa Kifaransa. Kuna electrician wa kutengeneza mambo ya umeme ndani ya hizo nyumba. Wanahitajika pia plumbers wa kutengeneza mambo ya bomba maji ndani ya nyumba, mifereji ya kupitisha maji hizo ambazo tunaziita bomba. Kuna interior designers wanahitajika, kuna wale wa kupaka rangi sijui wanaitwaje, hao pia wanahitajika, unaona. Kwa hivyo kwenye ujenzi pia ni sekta muhimu sana ambayo inatoa visa ya watu kuja Canada na itakufanya uweze kupata visa haraka, na uhakikishe pia una experience labda hata ya hawahitaji vitu vingi sana sana. Hata ukiangalia kwenye job bank wale application ya kazi kwenye ujenzi hawahitaji vitu vingi, hawahitaji experience ya muda mrefu sana, lakini experience itakusaidia tu kuweza kupata pia mshahara mzuri, maana mshahara wa ujenzi unaanzia dola 26 kwa saa mpaka dola 30 kufika hadi 40 hadi 43 huko kwa saa. Inategemea na position yako na experience ambayo uko nayo katika kazi ya ujenzi, unaweza kupata mshahara mkubwa zaidi. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kuzingatia pia, lakini pia uhakikishe labda una cheti fulani hivi cha kuonyesha tu, hata kama ni certificate cha miezi 3, miezi 4 ulisomea, unajua kisi unaweza kukipata. Sio lazima nikuambie kila kitu. Najua mengine unaelewa, mengine pia tunaongeaga zaidi. Unaweza ongea kwenye group yetu ya WhatsApp, sio vya kuongelea hapa kwa mtandao. Unaweza kukipata tu wewe mwenyewe hata pale mtaani kwenyu. Kwa hivyo certificate cha kuonyesha umefanya mafunzo, umesoma, wewe uko sawa, ambaye anafanya kazi, lakini ukuwe na experience, kitu cha muhimu sana. Kingine ambacho ni cha kuzingatia, kazi nyingine ambayo naweza kuitaja hapa, mambo na upishi. Watu wa restaurant, wapishi, le cuisinier ama wanaitwa aje, cook. Cook wanahitajika sana huko, wale machef kwa mahoteli mbalimbali. Kama sasa hivi tunaingia kipindi cha summer, utaona nitakutembeza siku moja nikuonyeshe, utaona restaurant nyingi zimefungua nje, wanatengeneza nje. Wazungu wanapenda sana kuenjoy maisha, na hii moment ya kipindi hichi cha summer wanaitumia vizuri sana kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Upepo unazidi kuwa mkubwa, na huyu jamaa naye ananisumbua na hii pikipiki yake hapa kunipigia kelele, lakini sawa tu yeah. Kwa hivyo wapishi pia wanahitajika. Kwa hivyo wewe kama unajua kupika, sio kupika chakula cha nyumbani sukuma ama kupika tembele, huwa wanapika vitu vya tofauti tofauti sana sana, hivi hizi zinaitwa fast food, vitu kama pizza, kuna machakula chakula mbalimbali huku, kuku hizo za kukaangwa na vitu vingine, yaani vile vitu vya hoteli hoteli vile snacks snacks hizo ndio vitu, mikate hizi, mabaga, nimetaja pizza, vitu kama hivyo tu, ma hot dog na mengine mengi sana, vitu kama hizo hizo sekta za hapo, au pia wapishi ama watu wa kitchen, cuisinier, na ndio wanaitwa cooks ama machef. Sorry, baridi inaniingia kidogo, inaweza kupiga upepo huku bwana. Sasa wazungu akikwambia kuna summer kuna nini, lakini bado kabaridi kao unakasikia vizuri kanapokuingia mwilini. Kwa hivyo hao pia wanahitajika sana huku. Niliposema ujenzi, kuna plumber. Plumber ni wale wa kutengeneza mabomba, watu wa umeme electrician pia wanahitajika, lakini pia watu wa kuendesha mashine zile wanaitwa machinist, yani madereva wa kuendesha zile mashini za kama za barabara, kutengeneza barabara kama makatapila, forklifts zile za kuinua mizigo, za kuinua pia wajenzi. Unajua pia kwenye site za ujenzi huku kunakuwa mashini tofauti tofauti za kuinua mafundi kuwapeleka juu. Hawafanyi kienyeji kienyeji kama kule kwetu nyumbani, lakini huku wanatumia sana vifaa kuliko nguvu. Kwa hivyo hiyo pia inasaidia pakubwa sana. Kwa hivyo wale pia wanaoendesha hizo mashini kama katapila, forklifts na zingine wanaweza kupata pia kazi haraka sana huku Canada. Ni kazi nyingi tu sana ambazo nimezitaja, lakini pia watu wa kupanga vitu kwenye supermarket wanahitajika, but hizo sio sana, haiwezi kukupatia visa ya moja kwa moja, lakini hao watu wa mashamba, yani wanaitwa main d'oeuvre, yani wafanya kazi manpowers, wale ambao watakuja kuongeza kipato katika hizi nchi, kwa hii nchi kwa muda mrefu, kazi ambazo kama hizo za kuinua economy wanahitajika sana huku Canada.
Nadhani kwa sababu ya baridi nitasimamia hapo, ila pia unaweza kuniuliza kupitia comment section kama labda kuna kitu ambacho unakijua ama kazi ambayo unaifahamu nyingine ambayo nimeisahau, unaweza tu kunitajia, lakini ziko nyingi sana. Hizo ninawatajia ni zile ambazo hazihitaji masomo mengi sana, lakini zile za masomo kama madaktari, watu ambao wanafanya vizuri katika computer science, watu ambao wamefanya IT, watu wenye elimu katika mambo ya accounting ndio inaitwa kwa Kifaransa comptabilité. Hao sasa wale wasomi wenye vyeti vya hali ya juu, wenye madigrii yao, ma PhD wala ma masters, hao wanahitajika sana. Kwanza hao wanapata entry express, yani hawa hawacheleweshi, visa zao hazichelewi kabisa. Kwa hivyo naona bado saa 1 usiku, jua bado inawaka, naona kajua kamechomoka upande wa kule, hakajanifikia hapa, lakini naweza kuona tu mwangaza ukiwa unapiga piga hii ma building ambazo ziko karibu yangu. Hii hapa sijui ni monument ya nini. Muda fulani huwa inawaka moto hapo juu, nadhani itakuja kuwaka labda wakimaliza kutengeneza juu. Saa hii town nzima inafanywa renovation, maana baridi huwa ina ile masnow huwa inaharibu mifumo mingi, inaharibu barabara kwa sababu ni maji tupu. Sasa hivi wanajaribu kusafisha safisha, wanarekebisha, kila kitu kinaanza kuwa sawa. Nadhani unaona gesi kulivyo kusafi, kumetulia na watu sio wengi. Ni saa 1 usiku, jua inawaka, na mimi nimekuja tu kupiga zangu pozi hapa kidogo, nipige story na watu wangu tuweze kupatiana elimu. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana. So kazi zote hizi ambazo nimezitaja zinapatikana kupitia tu Job Bank ama guichet d'emploi kwa Kifaransa, Job Bank for Foreigners. Usiende pale ukatafuta, maana nimesema vizuri sana. Kwa hiyo Job Bank kuna kazi ambazo mtu ana publish, wenye makazi, matajiri, wenye makampuni wana publish kazi wakiomba serikali watafutie wafanyakazi ambao wako ndani ya Canada. Lakini pia kuna sehemu ambao wana publish ama wanatangaza kazi, lakini wana specify, wanaandika vizuri, wana indicate kwamba hizi kazi ni kwa sababu ya watu ambayo hata akiwa nje ya Canada, akiwa Afrika, akiwa Tanzania, akiwa Kenya, akiwa Congo, akiwa Burundi, akiwa Zambia, akiwa South Africa, akiwa mahali popote Afrika, anaweza kuapply hii kazi na akapata akiwa kule. Kwa hivyo atapata pia visa ya kuja kukaa na kufanya kazi Canada. Kwa hivyo unapoenda pale kwenye Job Bank, hakikisha unaandika, unaangalia pale mahali ama unaandika mahali ambapo wanaandika Job Bank for outside ama for candidate outside of Canada. Yani kazi kwa Kifaransa tunasema ni guichet d'emploi pour les étrangers ama watu ambao wako nje ya Canada. Nadhani utakuwa umenielewa. Usiende kuchukua kazi ambazo sio za watu ambao wako nje ya Canada, hazitakusaidia chochote. Kwa hivyo kwa kifupi ni hivyo, hakikisha unatembelea ni Job Bank, usiende mahali kwingine. Guichet d'emploi ndio pale pekee unaweza kupata hizo kazi. Mtu akikupatia dili zingine akwambie oh, sijui fanya hivi fanya hivi. Yes, kuna site nyingi ambazo zinatangaza makazi, lakini hiyo guichet d'emploi hiyo ni ya government ya Canada ambayo inafanya kazi na institution ya serikali ya Canada ambayo inaitwa IRCC ama IRCC, ambayo ndio inahusika na mambo ya migration, citizenship, pia inashughulikia wakimbizi, asylum seekers, yani demandeur d'asile kwa Kifaransa, wote wanashughulikiwa na hiyo taasisi ya serikali ama institution ya serikali ambayo inaitwa IRCC. Kwa hivyo unapokuwa hapo unajua kabisa uko kwenye site ya serikali, hapo hakuna matapeli, hakuna atakaye kuitisha pesa zako, maana wako wengi sana wanaofanya hivyo vitu na wanakuwekea ugumu usipate ili wakule pesa. Sasa kwa hivyo epuka watu wa aina hiyo. Baridi imenipiga hapa kidogo, acha nisimame nizunguke hivi kidogo nikiwa namalizia hii video. Aha. Mtu wangu, kwa hivyo nadhani umepata elimu ya kutosha, na kama hujaelewa chochote unaweza kuniambia pia, kwa sababu najua wanafunzi wote, unaweza kufundisha wanafunzi wako darasani, wengine wakakuelewa, wengine hawajakuelewa, na anayeuliza swali Ndio huwa ameelewa zaidi. Yule ambaye ananyamaza kimya, unaweza nyamaza tu kimya, lakini kumbe hajashika chochote. Kwa hivyo basi jikaze sana uwe umeshika chochote, na kama unaona labda kuna kitu ambacho ungetaka kuniuliza, ni feel free kuniuliza kupitia comment section, itakuwa jambo la kupendeza sana. Kwa hivyo kama nilivyosema, tumemalizia hapa video yetu, lakini pia epuka sana matapeli. Job Bank ndio mpango mzima ambao unaweza kukupatia kazi ya haraka sana ndani ya nchi hii ya Canada. Asante sana, stay tuned. Mungu akubariki sana na Mungu akutangulie pia katika maombi yako na kile ambacho unakifanya ili uweze kupata kazi na wewe huko Canada. Nitafurahi sana nikisikia mmoja, wawili, watatu, wanne, wa 10 wamepata nafasi ya kuja kufanya kazi Canada. Itanitia moyo sana kunionyesha kwamba nimefanya na mimi kitu kikubwa cha kusaidia watu wangu na watu ambao ni vijana wenzangu ambao wanataka kujitambua katika maisha. Stay safe. Mungu akubariki sana. Pamoja till we meet again here at Leza TV.